Nilipoteza mama yangu, nikapoteza baba yangu, nikapoteza shosho wangu. Venye unaniona hivi, mimi Kidero niko hivyo venye unaniona hivi. Naomba mnisupport niende nikajenge. Nataka nitoke hapa tarehe 15. Namba yangu ni 07 17 44 81 51. 07 17 44 81 51. Ukituma italeta Evans Kawala, hiyo ndio jina. Naomba. Na mwenye amekuja kuomba si mbaya. Mwizi ndio mbaya. Mimi nimeomba kwa heshima yenu. At least hata mimi niende nisimamishe boma yetu. Nisaidie hizo miaka mingi sana kutoka tujuane. Anaitwa Hussein Mohamed ama Zamzam anajulikana, hiyo ndio jina anajulikana nayo Zamzam. Zamzam, najua wewe huwezi angusha gari. Popote huko Zamzam, simama na mimi. Nataka niseme wale wote wa mwenye support, hata ukue Gladys Wanga, wewe ni mbunge wangu. Unajua wewe ni gavana wangu. Naomba Gladys Wanga, mimi ni kijana wa kwenyu. Naomba ni support yako. Amilo Gesa Gesa Millie Odhiambo, wewe sasa ni mbunge wangu. Wewe sasa ndio unaweza kuja ufungue hii nyumba. Amilo Gesa Gesa, simama na mimi tafadhali, naomba. Hata kama nakupiganga sasa, hii hatuwiki siasa. Hii ni kitu ya nyumba. Sitaki siku moja nikikufa, sasa watu wa Jacaranda watangaze Kidero amegongwa pale na gari amekufa. Sasa ndio mnasema sasa mimi Kidero, hiyo sanduku nitasimamia, hiyo mochari nitasimamia, ng'ombe nitasimamia. Sasa hii ni wakati wenyu pia msimame na mimi. Mimi nimeomba muni support nini nijenge nyumba at least hata kama ni 3 bedroom ama 4 bedroom. Yenye mtani support nitajenga. Na nataka hiyo ndio kitu naomba. Na mwenye amekuja kuomba si mbaya. Mwizi ndio mbaya. Mimi nimeomba kwa heshima yenu. At least hata mimi niende nisimamishe boma yetu. Hata wale wazazi wangu pale wamelala, wakiona kumbe huyu kijana wetu anapiganga nduru pale Jacaranda, lakini ameamua kusimamisha boma. Unajua kijana ndo anasimamisha boma. Nikisimamisha boma, wale mandugu zangu pia wale wadogo wakiona wataona kumbe huyu kijana wetu hata kama baba alikufa, lakini kijana ameamua ako na maono. Sasa mimi naomba support wangu popote mko, msimame na mimi niende nikajenge, kwa sababu unajua sasa niko na familia. Familia zienda kukaa kwa kanyumba kadogo. Unajua watoto wa siku hizi wamechanuka. Sasa mimi naomba tu mnisupport niende nikakue na kwangu pia. Na kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Hiyo ndio jina langu inajulikana kwa TikTok, YouTube, Facebook, kila mahali. Lakini jina langu inajulikana kwa ile inaitwa Evans Onyango Kawala. Mimi natoka Homa Bay County, mahali naitwa Mbita Mfangano. Mimi ni Msuba na mimi tena ni Mluo. Mimi ni half caste ya Mluo na Mjaluo. Mimi leo sikuwa nataka kuongea siasa. Kuna shida niko nayo kidogo, kwa naomba masupport wangu. Si ati mtu amekufa. Mimi ni mwanaume. Na mimi ukiniona hapa background nimetoka, mimi nilipoteza mama yangu, nikapoteza baba yangu, nikapoteza shosho wangu. Venye unaniona hivi, mimi Kidero niko hivyo venye unaniona hivi. Na kuna familia wenye nimebaki nayo, wale nikitoka hapa naingia kwa nyumba zao. Mimi sina mtu yote mwenye anaweza nishika mkono. Maybe marafiki zangu wenye wanashikanga mimi mkono. Mimi niko hivyo. Hata wakati nilishikwa, watu wa Jacaranda walisimama na mimi na wale viongozi wengine kama wakina babu. Sasa leo kitu nimefanya, nimekaita press. Mimi unajua mwanaume lazima akuwe na kitu inaitwa boma yake. Hiyo ndio kitu ya maana kwanza. Hata nikipiga hapa 10 bila break ama one term, lazima nikuwe ni kitu inaitwa boma yako. Ndio kwa sababu mimi nimekuja, mimi kama Kidero Jasuba nataka niende nitengeleze boma yetu. Sasa nilikuwa naomba masapota wangu kama wanaweza nisaidia, wanaweza ni support. Support yangu yoyote mwenye anaonanga naongeanga mzuri, hata mwenye anaonanga naongeanga vibaya, umeruhusiwa kunisaidia. Hii December nimepanga nataka niende nijenge, hata mimi nikuwe na boma yangu. Nilishajenga hii Simba, lakini sasa hii Simba pale imefika sasa, hii Simba nataka kuachana nayo kwa sababu sasa nimekuwa brand. Siku moja nitakuwa na shida, watu waseme leo tunataka tuende tuone kwa kina Kidero Jasuba ule mwenye anatusingi wa watu. Sasa mtaingia kwa hii Simba. Na hii ni kitu aibu sana kama niko na Simba na napiga watu 10 na tusi hapa watu. Sasa mimi naomba marafiki zangu wenye wako nje, marafiki zangu wenye wako hapa Nairobi, naomba mnisupport niende nikajenge. Nataka nitoke hapa tarehe 15 December, niende nijenge nyumba at least hata nyinyi mkikuja na Mungu akinibariki, hii kitu sitaki nifanye ya usangwenya. Nataka wale marafiki wangu wa media wenye nakuanga na mkinibariki mzuri, nitaenda nao waone pesa yenu iko wapi. Hii pesa siendi kukunywa nayo. Sasa mimi naomba masupport wangu popote mko, mtu yote mwenye anataka kunibaia simiti moja, anataka kununua tiles, anataka kununua dirisha, mlango, mabati, mimi niko tu sawa. Lakini mkiniona hapa hata mimi siko bure, sijakuja kwenye kaa niko bure. Kuna venye mimi pia nimejipanga Ile kidogo mtanipatia nayo, mtanipatia, nitajisupport nayo. Naomba Mheshimiwa Babu Owino, rafiki yangu sana, unisupport. Naomba Jalango unisupport. Mdosi wangu kwanza mkubwa mwenye anaitwa Agnes Kagure, wewe ndio mama yangu mwenye mama yangu aliniwacha kwa mkononi mwako. At least mama, simama na kijana wako aende ajenge, nikuwe na boma yangu. Hata siku moja ukuje huku Mfangano tukiuza hii chama ya Kenya Patriots Party, upate pale unaweza ingia. Si hata sasa ukifika uende ulale kwa center. Sasa utapata hata nikijenga nyumba utafutiwe room yako utalala hapo kama mama. Na mimi nataka niambie kuna mzee mwingine support yangu mkubwa sana natoka hapa Noria. Huyo Noria amenisaidia hizo miaka mingi sana kutoka tujuane. Anaitwa Hussein Mohamed ama Zamzam anajulikana, hiyo ndio jina anajulikana nayo Zamzam. Zamzam, najua wewe huwezi angusha gari. Popote huko Zamzam, simama na mimi. Nataka niseme wale wote wa mwenye support, hata ukue Gladys Wanga, wewe ni mbunge wangu. Unajua wewe ni gavana wangu. Naomba Gladys Wanga, mimi ni kijana wa kwenyu. Naomba ni support yako. Amilo Gesa Gesa Millie Odhiambo, wewe sasa ni mbunge wangu. Wewe sasa ndio unaweza kuja ufungue hii nyumba. Amilo Gesa Gesa, simama na mimi tafadhali, naomba. Hata kama nakupigianga sasa, hii hatuweki siasa. Hii ni kitu ya nyumba. Sitaki siku moja nikikufa, sasa watu wa Jacaranda watangaze Kidero amegongwa pale na gari amekufa. Sasa ndio mnasema sasa mimi Kidero, hiyo sanduku nitasimamia, hiyo mochari nitasimamia, ng'ombe nitasimamia. Sasa hii ni wakati wenyu pia msimame na mimi. Mimi nimeomba muni support nini nijenge nyumba at least hata kama ni 3 bedroom ama 4 bedroom. Yenye mtani support nitajenga. Na nataka hiyo ndio kitu naomba. Na mwenye amekuja kuomba si mbaya. Mwizi ndio mbaya. Mimi nimeomba kwa heshima yenu. At least hata mimi niende nisimamishe boma yetu. Hata wale wazazi wangu pale wamelala wakiona kumbe huyu kijana wetu anapiganga nduru pale Jacaranda, lakini ameamua kusimamisha boma. Unajua kijana ndo anasimamisha boma. Nikisimamisha boma, wale mandugu zangu pia wale wadogo wakiona wataona kumbe huyu kijana wetu hata kama baba alikufa, lakini kijana ameamua ako na maono. Sasa mimi naomba support wangu popote mko, msimame na mimi niende nikajenge, kwa sababu unajua sasa niko na familia. Familia zienda kukaa kwa kanyumba kadogo. Unajua watoto wa siku hizi wamechanuka. Sasa mimi naomba tu mnisupport niende nikakue na kwangu pia. At least hata nikikuja nipige hapa Jacaranda mdomo, kitu kifanyika pale nyumbani naweza enda kwangu na nilale kwangu. Hiyo ndio kitu nilikuwa naomba. Na mtu yote mwenye maybe anataka kunitafuta, namba yangu ni 07 17 44 81 51. 0717 44 81 51. Ukituma italeta Evans Kawala, hiyo ndio jina italeta. Ukiona ikileta jina ingine hiyo usitume. Evans Kawala. Mimi naomba marafiki zangu mnisupport tafadhali, hiyo ndio naomba. Na naombea Christmas mwende mkule na amani. Msikule, msikunywe sana, muende muingie kwa mtaro. Naomba tu mkunywe kidogo mkifikiria January pia watu wanafaa waende wafundishe watoto. Asanteni. Mungu awabariki.
Unamaanisha mtaro.